Excellency Peter Kalerwa Salasya. Asante. Haya, Kitui oye! Kitui fire! Bas, mimi kwa heshima kubwa nataka niseme asanteni sana. Nyinyi watu wa Kitui ni watu wa heshima, watu wa karimu. Nyinyi nimetembea Ukambani na watu wa Ukambani mmekuwa mmetukaribisha kama wale watu wa Coast walitukaribisha juzi. Kwa sababu hii safari tulianzia kule Busia, tukaanzia kule Port Victoria karibu na Uganda, tukatoka pale tukaenda tukamaliza Busia yote. Tukaenda kule Bungoma, tukaanzia kule Lwakhakha kwa mpaka wa Uganda na Kenya. Tukamaliza Uganda yote, okay, Bungoma yote, tukatoka tukaenda kule Trans Nzoia, karibu kule kunaitwa Kongolo, inapakana Tororo na Kenya, tukamaliza yote. Alafu tumeenda kule Coast, tukaanza na kule na Kwale, tumetoka Kwale tukaenda kule Msambweni, kule Lungalunga karibu Tanzania, tukaenda kote, tukaenda kote kote. Baadaye tumeenda kule Kilifi, tukaenda kule Malindi, Mavueni, tukaenda kule Watamu, Magarini, yote tukaenda. Alafu tukamalizia pale Mombasa, alafu tumekuja kule Taita, tukakuwa kule Voi, alafu sasa tumekuja hapa tukaanza Machakos hapa. Tukaenda kule Mbooni, tukakuwa Kikima, tukaenda kule zaidi za Kalawa, yote tumeenda mpaka wote. Na leo sasa tumekuja mpaka Kavovo, mpaka tukakuja mpaka huku, mpaka kule Mwala, yote tukakuja. Na leo tuko hapa. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Kitui kwa sababu ya heshima ambayo mmetupatia sisi. Mimi, the reason why mimi nilianza hili vuguvugu ni kwa sababu mimi ni kijana mdogo, kijana ambaye amekuwa na vision. Tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha. Na hawa watoto wakimaliza lazima wapate pia kazi. And that is the price of taking your child or your daughter to a school. Na mimi mko wengi, mko hapa, wengi mmekuja kutafuta hapa riziki, ili ya kwamba ukanunue uniform, ukanunue chakula, ukanunue chakula mtoto wako, viatu, asome. Na hiyo mimi ndio nauliza, any successful country lazima ianze kupanga the 100 years from now. Lakini nchi ya Kenya venye tumefikia, watu wanakaa kama nchi ya Kenya haitakuwa kesho. People are only looking about the power, but they are not looking about the future generations and the generations to come. How are they going to be? Ndio mlikuwa mnaona ile wakati wa Moi, Kenya was an industrial country. Hata kama tulikuwa na udikteta, but Kenya ilikuwa na makampuni ambayo ulikuwa unaona made in Kenya, suti made in Kenya, na hatukuwa tuna import vitu ovyo ovyo. Ndio ulikuwa unapata hata shilingi ya Kenya ilikuwanga shilingi 1, ilikuwanga sijui shilingi 20. Ndio ikakuja wakati huo, ndio ikakuja shilingi 80, ndio ikaenda, ndio ikaenda. Because he discovered ya kwamba there is power in manufacturing, there is power in industrialization. Na hiyo ndio ilifanya Kenya ikakuwa the super country in Africa by that time. Na mimi leo nataka niwaeleze, kwa sababu ukiangalia venye tunaongea hivi, Kenya tumebarikiwa sana. Tuko na hapa kama Ukambani, tuko na mambo ya clinker ambayo inatengeneza mambo ya simiti. Kama tungekuwa na serious government that can have an interest of our people, tungekuwa simiti iko chini, ina makampuni ziko hapa na inasaidia watu kuendelea mbele. Tuko na mambo ya kutengeneza mambo ya machuma iko hapa, vitu mingi ziko hapa, minerals tumebarikiwa nazo. But they are not thinking about this on the natural resources that God gave us to us. Na mimi ukiangalia hapa, ukiona kama sasa saa hii tunaongea mambo ya watoto wetu wamesoma, we can make Kenya ikuwe the best healthcare system na ilete watu kujisaidia kwenda India, wanakuja hapa matibabu na mambo kama hayo, mambo ya masomo, watu wanasoma hapa, inakuwa the best institution kusoma, and it will bring mambo ya foreign exchange. Lakini pia kando na hiyo, leo as we speak today, Umeona juzi waziri wa afya wa Foreign Affairs amesema ya kwamba anataka pesa ili ya kwamba alete watoto wetu ambao walipelekwa kule Vietnam, walienda Vietnam and they are looking for a greener pasture. Kuna wengine wameenda kule Australia walikwama kule. Kuna wengine walienda kule sijui ndio wapi Canada walikwama kule. Kuna wengine walienda kule Saudia walikwama kule. Na wengine watoto wetu wasichana hata waliacha mabwana zao wameenda kutafuta the greener pasture kule Saudia. Wanateseka, wengine wanakufa kule, wanakuleta hata mwili in diaspora hawezi kusaidia.
Ende Tarik musome.
Na hiyo ile inakuonyesha kwamba sisi kama ile Dubai ambayo ni desert wame create job opportunities. Why not we the Kenyan that we can create our own job opportunities? Na hiyo ndio sababu mimi nikaangalia nikasema hii nchi ya Kenya ikiendelea venye inaendelea hivi, we will not go anywhere. And we are going to be a very hopeless country despite the fact ya kwamba nchi saa hizi makampuni mingi zinahamia kule Tanzania. Na mimi ndio nataka niwaulize watu hapo Ukambani. Juzi mmeona tumekuwa kule na kijana mdogo amekuwa kule Burkina Faso, kijana Traore, miaka 33 peke yake, miaka 2 amerudisha heshima kubwa katika nchi ya Burkina Faso, hadi nchi inaheshimika, nchi sasa inatambulika duniani mzima. Na sisi hapa Kenya wanataka tuambie ati wewe ufike miaka 50 ndio sasa wakuambie hata sasa wewe umetosha kuwa rais wa Kenya. Na sasa mimi najiuliza, if these people, they are not talking about manufacturing, they are not talking about industrialization, they are not talking about how we can empower the growing generation. Tujiulize, mwaka huu tumepatiana watoto 50,000 to the job market ambao wameenda wamemaliza universities. Wangapi ambao how many job opportunities tumecreate katika huu mwaka? Na hiyo ndio the conversation lazima kama nchi tukue nayo. Sasa mimi nataka niulize watu wa Kitui. Mimi nataka niulize watu wa Kitui mkiwa hapa ya kwamba mnaniruhusu niendelee kuunganisha vijana tukuwe na agenda. Sasa na ukiendelea hivi, wakati tulianzisha hii maneno mchakato, wengi walidharau sana. Wengi walisema huyu kijana huyu, ile siku nilisema mimi hata pia mimi naweza. Na mimi nataka niulize kama bado wajaanza kuongelea mambo ya industrialization in Kenya, wajaongelea mambo ya job creation in this country, we will not wait mpaka tufike hiyo 50, kwa sababu according to the constitution inasema ya kwamba mtu ukifika 35 years you are qualified to be the president of the Republic of Kenya. Hii ndio nimemwagiwa ya kukuja na kukomboa nchi ya Kenya. Hii sio wakati wa kuambia kukuja na kukomboa nchi ya Kenya. Hii sio wakati wa kuambiwa ati huu ni wakati wa wheelbarrow ama ni wakati wa kusukuma ile msekaseka. Hii sasa ni era ya mambo ya kuangalia digital na kwenda mbele mbele. Sasa watu wa Kitui mnasema ikifika ni kama ningoje, twende tusiende, twende tusiende? Watu wanasema tuendelee sasa, twende mbele kabisa. Hii ni kubwa sana, hii ni kubwa sana. Na mimi kwa heshima najua mbingu zimefunguka. Wakati nilianza hii safari nikasema, kwa sababu wamekataa kuongea mambo ambayo nataka kusikia, nikasema, akasema huyu mtoto huyu ni bangi amekunywa mingi, wachaneni na huyu mtu tumeteseka. Aya, baadaye wakati niliita content creators na watu wa kuaddress wakasema kwa content creation. Baadaye wakati nilienda sasa nikazunguka Western yote mzima, wakasema sijui nani amenipatia pesa. Sasa hii tumezunguka Kenya yote, wameanza kusema sijui napatwa na nani na nani sijui huko. Sasa kama alisema ni content, wache content iendelee. Kama hii inaonyesha ya kwamba wanajua mambo iko serious. And mimi I'm a person who cannot compromise. Jinsi hao vijana wamesema wakati wa finance mimi nilisimama na Wakenya. Wakati wa kuimpeach ule walikuwa na kijiji nikasema kama ni wote waende wote. Si ndio? Sasa wasilete hapa panganga mingi, mambo ya propaganda, mambo ya nini, waache tuendelee na content creation kama wanafikiria. Na watashtukia niko ndani ya State House kwa kisema hivi. Hata ule ni mtu mkubwa, lakini maneno ambayo nimeongea amesema kweli kijana, mimi ni mwerevu lakini watu wanijua.